Hawa wazazi tukio hili watakuwa wamelishuhudia kishujaa, sio kinyonge. Kwa hiyo wosia wangu, shikeni yale tuliowaelekeza, shikeni yale walimu wenu waliowaelekeza. Naamini kabisa kabisa matokeo yenu yatakuwa ni mazuri. Tukiachana na changamoto ambazo mmezisema kwenye risala yenu, naamini nyinyi mliobaki na sisi hapa mpaka kwa dakika hii mmekidhi vigezo vya kupata division 1. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi wote tuungane na management ya shule kuwatakia hawa vijana utulivu wenye amani katika mitihani yao. Tumetoa matokeo ya mitihani miwili, Advanced to NECTA 1 na Advanced to NECTA 2 kwa wazazi. Naomba mseme nao. Naomba mseme nao pale ambapo panahitaji marekebisho. Tusiwaonee aibu. Pale tunapotakiwa tuwarekebishe, tuwarekebishe. Tunapotakiwa tuwapongeze, tuwapongeze. Tusiwapongeze sana kwa sababu safari bado hawajaikamilisha. Mimi na imani management ya shule, walimu pamoja na wazazi na ndugu na jamaa wote tukisema na hawa vijana kwa sauti moja na kwa nia moja, na imani matokeo yao yatakuwa mazuri na yatatupa faraja.
Wazazi, tuzidi kuwekeza katika elimu. Dunia tulionao ni ya ushindani sana. Serikali yetu imekuwa ikijitahidi kuajiri, lakini uwezo wa serikali kuajiri unapungua kila mwaka unapoongezeka. Kadri mwaka unapoongezeka, uwezo wa serikali kuajiri watu unapungua, kwa sababu watu ni wengi na idadi ya watu inaongezeka kila mara, sio? Kama tutaendelea kutegemea serikali kuajiri, tafsiri yake serikali itakuwa na mzigo mkubwa sana, na sisi wazazi pamoja na watu wote ambao tunatoa elimu tutakuwa tunaendelea kuipa mzigo elimu. Hatutafuti mbadala wa ajira. Kama tunawekeza kwa watoto katika elimu, tunawajengea uwezo wa kuja kujiajiri wao wenyewe. Hata kama mzazi huna uwezo wa kumwajiri moja kwa moja kama kina Bakhresa au kina Mohamed Enterprises, lakini yule mtoto chochote atakachojifunza katika career atakayokuwa amechagua ataweza kuja kukifanya kwa ufanisi. Kwa mfano, kama atakuja kuwa mkulima, hawezi kulima sawasawa na yule ambaye hana elimu. Maana yake kilimo chake kitakuwa na tija na baadaye bidhaa ataziingiza sokoni, tayari return zitaonekana. Hata kama atakuwa mfanyabiashara, hatafanya biashara zile za kawaida kama wafanyabiashara wa kawaida. Lazima atafanya kwa ufanisi, kwa elimu aliyokuwa amesomea, atafanya kwa faida na hatimaye atakuwa msaada kwako, na ana uwezo hata wa kuajiri wengine watakao saidiana naye katika ile biashara au katika kilimo. Kwa hiyo niwasisitize sana, tusikate tamaa ya kusubiri tu watu wote waajiriwe na serikali. Tuwawezeshe watoto, tuendelee kuwekeza kwao, wawe na uwezo wa kujiajiri.